Nikupongeze sana mkurugenzi wetu wa DUWASA hapa. Nakumbuka siku nilipokuja hapa nilitoa maagizo ndani ya wiki moja nitakuja. Na naomba mnielewe, kawaida yangu ni kwamba nikiagiza nafuatilia. Hiyo ndio principle yangu miaka yangu yote nafanya kazi. Siku tulipokuja hapa tulikuta uchafu sana. Na tulipokuja kwamba hata huu mfereji ulikuwa hauonekani. Huu ambao wa kutoroshea maji ulikuwa hauonekani. Na hata eneo siku ile kufika lilikuwa ni vigumu kufikika. Ndio maana siku nikasema hapa hakuna kazi yote iliyofanyika. Lakini mkurugenzi, naomba nikwambie hapa leo nimefurahi sana. Nimefurahi kwa sababu hapa naona mazingira sasa yanatunzwa, kwa sababu unajua madhara yake nini ni siku ile inavyoziba maji mengine yanaweza kafaje, uchafu ukashuka. Ukishuka unaingia katika ule mfereji ule. Mfereji maji yakiingia pale yanaondoka yanaingia katika mfereji mwingine, sio mfereji tena, yanaingia katika chanzo cha nini? Cha maji. Kuna mto pale mbele. Kwa maana yake tulikuwa tunatengeneza hatari moja kubwa sana kwa wananchi wetu. Na hasa nilivyosema kwamba hapa ni sehemu ya nini? Ya chuo kikuu, sehemu ya wasomi. Hii hapa mkurugenzi, hapa ndio mmefanya kazi sasa. Na mazingira ya hapa ndio yanatakiwa yawe hivi. Leo ukichukua picha ya siku ile na picha ya leo ni vitu viwili tofauti. Huwezi ukasema kwamba siku ile tulipokuja hapa katika kichaka kwamba kungekuwa na mazingira kama haya. Kwa hiyo hapa mkurugenzi, naomba nikupongeze sana, lakini kawaida yangu nikisema kwamba nikiagiza jambo basi ujue nafanyaje, nafuatia. That's my principle. Jana nilishindwa kuja Alhamisi kwa sababu tulikuwa na baraza la mawaziri mpaka jioni. Na ndio maana leo nimeamua ngoja nije hapa. Kwa kweli hii kazi nzuri. Alafu kitu kingine nilichoona ajabu, siku ile tulivyokuja sikujua kama pale na nini na yale manani yale.
Mabwawa wetland, constructed wetland.
Hata tuzungumze ukweli, siku ile hata ilikuwa haionekani kama kuna mabwawa. Tulivyofika siku ile huwezi ukajua kama kuna, yani ulikuwa unajua kama kuna chemba, mimi sikujua kama kuna mabwawa. Leo hii ndio naona na kule kuna mabwawa. Tuendeni katika mabwawa kwa tukaangalie kwa kabisa.
Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Yani ilikuwa wazi kabisa.
Bila kuathiri system.
Ndio kile nilichosema siku ile kwamba maji yakiingia kumbe hapa tuna mfereji.
Mifereji ya kuprotect
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa ajenda ya siku ile ilivyokuwa, ule uchafu unapokosa kuingia katika system, unapotoka nje ya nini ya system unaingia katika mfereji.
mfumo wake. Yes.
Na huu mfereji kumbe siku ile ulikuwa hauonekani, huu mfereji ulikuwa katika kichaka, ulikuwa ndani ya mfereji.
Huwezi kuona. Na udongo wote unaoona umerundikwa ulikuwa ndani ya mfereji.
Kwa hiyo unaingia katika mfereji. Huu mfereji ukienda hapo mbele kuna nini? Kuna mto. Kama umeona hapo mbele kuna nini? Kuna mto. Kwa hiyo madhara yake ni nini? Ule uchafu mwanzo ulivyokuwa unaziba, ukitoka unaingia katika ule mfereji ambao mwanzo ulikuwa hauonekani. Ukiingia hapo unatoroka kimya kimya bila mtu kujua kwamba kulikuwa na nini. Unatoka unaingia katika ule mto. Ule mto ukitoka na hapo ndio unaenda kumwaga maji kwa wananchi kule. Kwa hiyo mwanzo ilikuwa ni hatari moja kubwa sana. Nilichokiona UDOM hapa wana wanafunzi wengi ambao mimi ninaamini kuna watu wengine wanasoma swala zima la mazingira, wana component ya mazingira. Sasa utakuja kuona singine wanafunzi huenda hata field wanaenda sehemu zingine, kumbe kuna sehemu hapa fursa kubwa ya kuitumia hii. Nimuombe mkuu wa chuo na timu yake kwa ujumla waangalie jinsi gani wanaweza kutumia sehemu hizi kama wanafunzi, sehemu ya field practical. Kama mwanzo tulivyokuja hapa ilivyokuwa chafu, ilikuwa sio sehemu ya field practical. Sasa hivi ambapo tunaendelea kuziimarisha nani DUWASA, sasa sehemu hizi chuo kikuu kitumike sehemu ambayo vijana wanaosoma mambo ya environment, mambo ya usafi wa mazingira.
Kwa majina naitwa Mhandisi Aaron Joseph, ni kaimu mkurugenzi mtendaji wa maji safi ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma. Hapa tulipo ni mabwawa ya kutibu maji kwa ajili ya hospitali ya Benjamin. Kabla mabwawa haya yalikuwa kama yametelekezwa fulani, kwa hiyo yalikuwa hawezi kufanya kazi kama inavyotakiwa, lakini tulivyofanya ziara na Mheshimiwa Waziri, nimshukuru sana, alifika hapa alikuta kazi tumeanza ya kutengeneza angalau access road kwa maana ya barabara, lakini shughuli ya usafi wa mabwawa ilikuwa bado hatujafanya, na alituelekeza kwamba ndani ya wiki moja tu tumefanya kitu ili mabwawa yaweze kuonekana na fanya kazi inavyotakiwa. Na sisi tulimwahidi kwamba tutatekeleza na tumetekeleza. Leo ni wiki moja ameweza kufika na kujionea na ameridhika. Na kwa mpaka Mheshimiwa Waziri anakuja tulishafikia mpaka barabara nishachonga, ilikuwa ibakia kusafisha mabwawa. Kwa hiyo alifurahi kwamba tushaanza kitu, lakini akasema nataka nijiridhishe nione, je, ndani ya wiki moja mtakuwa mmesafisha? Na sisi tumefanya hilo ndani ya wiki moja, na sio hapa tu. Ukienda mabwawa mengine, kuna mabwawa mengine makubwa ndani ya eneo hili yako vizuri, kule Swaswa kuko vizuri, na ameridhika na shughuli hii. Nia ipo na nguvu tunazo. Naamini kwamba mabwawa haya yataendelea kuwa hivi hivi na yataendelea kuboreka zaidi, kwa sababu sasa hivi tumefyeka, tumelima, majani bado hayajachipua. Naamini kwamba baada ya miezi mitatu sitakuja, maana yake utakuta ni greenish, lakini ambayo iko maintained vizuri, na eneo hili itakuwa ni sehemu ya kupigia picha. Inawezekana watu wakishafunga ndoa huko, hii ikaja ni sehemu ya recreation ya kupigia picha baada ya harusi.
Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kweli amekuwa akituelekeza vizuri kuhakikisha kwamba mambo ya usafi wa mazingira yanaenda vizuri.